Wahubiri hudai mabadiliko wakati gani? Isaya 1. Wahubiri hudai mabadiliko wakati gani? Ni wakati wa uchaguzi. Kwa kipande kubwa, baadhi mmekuja kuchemka sana wakati huu wa uchaguzi, ambapo hata wanasiasa hawaoni tena ni mahubiri mnachokifanya, wanaona mnatumika kisiasa. Ilikuwepo siku ya wokovu ambayo Mungu angalitusaidia. Ilikuwepo saa ya wokovu ambayo angalitusaidia. Hata sasa anaweza kutusaidia, lakini nasikitika kusema tumelipa, na inawezekana tutalipa gharama kubwa zaidi ambayo haikuwa na ulazima. Tutashuhudia maumivu makali zaidi ya kudai mabadiliko ya kiutawala ama kiuongozi kwa kupitia taabu ambayo huenda haikuwa lazima. Hayo, lakini nasikitika kuambia kwamba ilikuwa inauma sana. Wakati fulani kama mlikuwa mnakula meza moja na hawa mnaowapinga sasa. Wakati fulani mlikuwa mnaonekana ni kama mnacheka na hawa ambao sasa mnasema hawafai na hawakufaa hata wakati ule mlipokuwa mnacheka nao. Inawezekana kabisa mlichelewa sana. Kuna kitu ambacho huwa anasema ni kama mkataa pema pabaya panamuita. Nimepita kwenye akaunti mbalimbali za CHADEMA, nimeona posti nyingi sana za Magufuli zinazoonyesha alivyopinga hiki, alivyokataa hiki, alivyokuwa mzalendo hivi, alivyokuwa hivi, alivyokuwa hivi, alivyokuwa hivi. Nasema kwa nini huyu mtu wema wake huu hamkuona wakati ule? Lakini siwalazimishi, kama sivyo nisema acha tubatizwe kwenye moto, tutafahamu haki ni nini. Uko huru tu. Mwingine, wewe unamtetea tu huyu siku zote. Hapana, huyu ndo alikuwa mbaya, huyu ndo kilikuwa chanzo cha haya yote. Hakuna shida. Acha tubatizwe kwenye moto, tutajua haki ni nini. Na tutakuja kufahamu mkataa pema pabaya panamuita. Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Wahubiri na CHADEMA mlichelewa sana kudai mabadiliko ya kiuongozi. Nasikitika kuwajulisha kwamba ingawa mpaka sasa Mungu aweza kuwasaidia, lakini inawezekana mtalipa gharama kubwa ambayo haikuwa lazima, ama inawezekana mtapitia njia ngumu ambayo haikuwa lazima. Kabla sijasoma andiko hili, niwajulishe kwamba wakati Mungu anaotaka mabadiliko yafanyike sio wakati ambao mliutumia. Nyie mlikuja kwanza kutumia wakati ambao wanadamu wanajua ndiyo mabadiliko yanatakiwa yaje yafanyike. Sina maana mlitakiwa mfanye mapinduzi ama uhaini, lakini wakati huu haukuwa sahihi sana kwenu. Yanawezekana yakatokea mageuzi, mabadiliko ya kweli yanayoweza kunufaisha karibia watu wote, lakini wakati huu mnaweza mkalipa gharama kubwa zaidi ambayo haikuwa na ulazima. Ngoja nisome andiko hili alafu nifafanue kidogo. Naanza kwanza na wahubiri, alafu baadaye nitamalizia CHADEMA na watu wengine wowote ambao sio wahubiri, pengine hawako kwenye chama cha siasa chochote, lakini kuna vitu wanaona haviko sawa na hata kwa hali inayoendelea vitaendelea kutokuwa sawa.
Katika Wakorinto wa pili sura 6 mstari wa 2 anasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Wakati uliokubalika nalikusikia, na siku ya wokovu nalikusaidia. Nimalizie na mstari mzima unasema, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, tazama siku ya wokovu ndio sasa. Sasa inakuwa lini? Ni pale tu wewe unapoona ni sasa, ni pale mifumo ya dunia ikiwemo ya uchaguzi nasema mabadiliko na mageuzi yanatakiwa yafanyike baada ya miaka 5. Kumbuke, sikwambii mungefanya uhaini ama mapinduzi. Nitaongea mageuzi na mabadiliko ya kibiblia na wahubiri ambayo wanatakiwa wakaze kwamba mabadiliko, mageuzi yafanyike hapa ni wakati gani? Je, na wao wanatakiwa wakati wa uchaguzi ndipo na wenyewe wapige kelele? Si dhambi, si vibaya kupiga kelele wakati wa uchaguzi, kwa sababu yako maandiko yasemayo kwamba kura huondoa mabishano. Lakini itafanyika kweli hiyo kura? Ni kura inayofuata utaratibu, haki? Na kama kura yenyewe haiwezi kufuata utaratibu, haki, mtaita ni kura? Na nyie bado mtadai kwenye mazingira hayo hayo ya kura? Ni kweli wahubiri bado wao wanadai tu kwamba wenyewe wabaki CHADEMA, wenyewe wakibaki kwenye no reform no election, wakabaki kwenye mageuzi na mabadiliko yatokane na sheria nzuri za uchaguzi, katiba nzuri. Lakini kweli na wahubiri na wenyewe waishie hapo, na wenyewe wadai mageuzi kwa njia hizo. Na nataka mjue wahubiri, mmetafsiri vibaya sana uhubiri. Nataka niwaonyeshe saa inayokuwa imekubaliwa, imekubalika, inakubalika. Wahubiri wanatakiwa wadai mageuzi na marekebisho ya uongozi husika. Siku ya wokovu ambayo Mungu anasema nalikusaidia, sio siku ambayo wewe unasema ni sasa. Na hasa kwa kipande kubwa baadhi mmekuja kuchemka sana wakati huu wa uchaguzi, ambapo hata wanasiasa hawaoni tena ni mahubiri mnachokifanya, wanaona mnatumika kisiasa. Ilikuwepo siku ya wokovu ambayo Mungu angalitusaidia. Ilikuwepo saa ya wokovu ambayo angalitusaidia. Hata sasa anaweza kutusaidia, lakini nasikitika kusema tumelipa, na inawezekana tutalipa gharama kubwa zaidi ambayo haikuwa na ulazima. Tutashuhudia maumivu makali zaidi ya kudai mabadiliko ya kiutawala ama kiuongozi kwa kupitia taabu ambayo huenda haikuwa lazima. Wahubiri hudai mabadiliko wakati gani? Isaya 1. Wahubiri hudai mabadiliko wakati gani? Ni wakati wa uchaguzi? Ni mpaka ufike wakati wa uchaguzi? Jibu ni hapana. Wahubiri kabisa kabisa, kwanza wameambiwa hivi kuanzia mstari wa 17 alafu nitaendelea 18. Sema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sina hakika kama wahubiri mlipoona watu wanaonewa, mlipoona watu wanaumizwa, kuna dhuluma katika maeneo kadha wa kadha, sidhani kama mlitumia nguvu iliyostahili au kama hii ambayo baadhi mmeitumia tunapoelekea kwenye uchaguzi. Sidhani kama mliitumia mlipoona, au mlijifanya mnazo mkajizima data mkasema Mungu wenu angeokoa wakati wa uchaguzi. Lakini nataka nikujulishe, Mungu hatumii kuokoa jamii wakati uitwao wa uchaguzi. Hutumia kuokoa jamii panapokuwa na dhuluma, panapokuwa na vilio, panapokuwa na maonezi. Pale pale Ndipo wachungaji wahubiri huanza kudai mazungumzo au mageuzi. Sikiliza mstari wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa sitaki niendelee zaidi hapo. Hii njoni tusemezane. Kuna siku moja huyu kijana Jerry Muro alianza kusema, Mungu anatuita twende tukasemezana naye. Hapana, huyu ni Isaya, anawaita watawala, anawaita viongozi, anawaita watu ambao wanadhurumu, wanaumiza watu, lakini wenyewe wanasema ni kazi nzuri, ni kuupiga mwingi na vitu kadha wa kadha. Pengine kwa lugha za sasa hivi ndio inatumika hivi, lakini zamani namna yoyote ya kufanya vibaya, watu kulia, watu kuumia, watu kuonewa, watu kudhulumiwa, mhubiri alikuwa anatokea hapo, anaanza kudai mazungumzo hapo, njoni tuzungumze, ili hapana, haya hapana, kwa sauti ambayo ni mawili tu, kwa sababu mageuzi yote ya kiimani yalitokea hivyo, kwa sauti ambayo ni mawili tu. Aidha watu hao wakubali mageuzi hayo yatokee, au watu hao waongeze ukatili, waue zaidi wahubiri, wawatese zaidi, waweke gerezani wengi zaidi. Hiyo namna ndiyo ambayo ingerahisisha ukombozi, kwa sababu sehemu kubwa wadai ukombozi hata kama hawakupigana vita, lakini mtashangaa, si ajabu kusikia kina Nyerere walifunguliwaga kesi za uhaini, lakini wakati wanadai ukombozi kwenda gerezani. Hicho kitendo cha kwenda gerezani, kufungwa gerezani wakati pana mambo hayako sawa, kingekuwa cha wahubiri wengi zaidi. Mimi nisemacho, hata huku kwenye kutekwa kusingefika hivi. Kule mwanzoni lingechukuliwa hivi, lakini mwanzoni wakati mabaya mengi yanatendeka, aidha wahubiri wengi mulinyamaza, aidha wahubiri wengi mulinyamaza, au mupo ambao mulisifia kinafiki, mkasema acha tuwasifie kinafiki, acha tuonekane tuko pamoja nao, ili wakati fulani tutakuja kuonyesha ulikuwa unafiki ama tutakuja kuwageuka. Sasa huo wakati ambao mlisema mtakuja kugeuka, na kumbe na wao walikuwa wanajipanga. Wahubiri wanapodai mageuzi fulani, mabadiliko fulani, ni mawili tu: aidha mageuzi hao yatokee au wafungwe fungwe sana wao, sio watu wengine, wao wafungwe fungwe sana ama wauawe uawe sana, ndipo mageuzi hutokea. Lakini kwa kipande kubwa wahubiri mlikuwa nyuma nyuma mpaka haya matendo sasa ya utekaji, pengine wengi waliojaribu kusema udhalimu, uonevu ulioendelea, ambao si wahubiri, wakatekwa tekwa, wakapotezwa potezwa kwa namna kadha kadha. Wahubiri mulikuwa kimya. Inawezekana kabisa wahubiri mungekuwa mmeshika nafasi zenu kwa sauti kubwa, huenda nyie msingetekwa tekwa sana, hasa wale ambao tayari mshajipatia ushawishi mkubwa katika jamii, ukiachilia mbali sisi ambao tunaitwa ni kikundi cha kwaya ama kikundi cha wanambuzi ambao tunadhaniwa kwamba tunaweza tukafanyiwa kiwango chochote cha mabaya na kisitikisike chochote. Lakini pengine kuna ambao mnasemekana mna waumini wengi, mna ushawishi mkubwa, Mlikuwa na jambo la kusema wakati mambo yanaharibika, wakati kuna vilio hapa na pale. Huku mliko kuja kwanza kusemea, inawezekana, yani nako ni sawa. Nako ni sawa, lakini gharama inaweza kuwa kubwa kwa sababu ni rahisi sana propaganda zikawa zinasema hapana, mnatumika kisiasa, sasa sio mnakemea maovu, sasa hivi ni kwa sababu muna upande fulani wa kisiasa. Biblia katika Waebrania 12 mstari wa 4 inasema mjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Wahubiri ndio ambao wanatakiwa kupigana vita na maovu na uovu na waovu, mkiwa mnawapinga ama kuambia njoni tuzungumze hapa, kuna watu wanaumia kweli, unapigwa mwingi kweli, ni kazi nzuri, lakini kuna watu wanalia. Njoni tuzungumze kazi bora, namna bora ambayo wengine hawatalia na itwe kazi nzuri. Kuna wakati niwahi kutoa unabii ambao nitakuja kuweka wazi wakati fulani. Niliwahi kusema wakati fulani kwamba mabadiliko ya kiuongozi yasipofanyika kabla ya uchaguzi, inawezekana wakati wa uchaguzi hayatafanyika yoyote, na huenda baada ya uchaguzi pakawa na kakiminyo na maudhi, sababu pengine wanaweza kusema tutaita maridhiano baada ya uchaguzi. Nachojua kwamba si rahisi kihivyo, kwa sababu kuridhiana kabisa lazima lipatikane jibu. Waliotekwa wako wapi? Nani aliwateka? Kwa nini mifumo na tawala ilishindwa kudhibiti watu wasitekwe? Ilishindwa kuwapata wanaoteka, ilishindwa kuwapata waliotekwa. Maridhiano kwenye sijui kuna kitu kinaitwaga ya kale yamepita, kifo. Ya kale yamepita, kifo. Jamani, tugange yajayo, kifo. Alimadamu hamjapata suluhisho la walivyouawa waliopita, sababu na kwa nini na wako wapi, walivyopotezwa. We jua wauaji, watekaji waliofanikisha matendo hayo watajiona wajanja na wataiona ni njia ya tena na tena na tena mambo yao kwenda wanavyotaka. Sasa wahubiri, kama siwavunji moyo, fanyeni kila liwezekanalo kudai mageuzi, kudai mabadiliko ya kiuongozi kwa namna yoyote, kwa baadhi ambao mnasema hayo. Lakini nasikitika kuambia kwamba ilikuwa inauma sana. Wakati fulani kama mlikuwa mnakula meza moja na hawa mnaowapinga sasa. Wakati fulani mlikuwa mnaonekana ni kama mnacheka na hawa ambao sasa mnasema hawafai na hawakufaa hata wakati ule mlipokuwa mnacheka nao. Kwa mujibu wa Biblia, kitendo kile mlichokuwa mmefanya ulikuwa ni uovu kwa Mungu, na Mungu huwa haingilii kati kirahisi kuwaokoa na kuwasaidia wakati mtakapokuwa mnataka ukombozi wake ama msaada wake. Ni vizuri sana kila mhubiri, kila kanisa, yeyote, kila mtu, hasa uliye na imani ya kimungu, unayetaka Mungu atusaidie kwa mageuzi na mabadiliko, ungeitisha toba na kutubu ya machozi mengi na kumwomba Mungu sasa waongoze iwapasavyo kuchukua hatua. Mbili, wahubiri, kuna kaujinga fulani ambako kaliletwa na propaganda za kimagharibi.
Na hasa kwa wahubiri wa kilokole. Kuna kiujinga fulani, ni kiujinga sana, ambacho mnasema vita mnavimaliza kwenye ulimwengu wa roho, kwamba mnaombea. Mimi nimewambia hiki ni kiujinga fulani, kiujinga fulani cha mataira sana, viumbe mataira sana. Yesu kama ukombozi unamalizwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Kwa nini asingeomba kule kule kwenye ulimwengu wa roho? Asingemuomba Mungu kule? Kama maombi ndo yanamaliza utata kwenye jamii, kiasi mnakuwa mnategemea mifumo ya kibinadamu ilete mageuzi. Kwa mfano, mnajua kwenye uchaguzi Mungu atafanya jambo, mageuzi yatapatikana. Lakini mnasema sisi tunaishia kuomba tu. Mnaomba, atakayepiga kura, atakaye tokea na kusema niwe mimi, atatokea kwenye ulimwengu wa roho. Hicho kiujinga kimeleta hii gharama ambayo mnaweza mkailipa, kwa sababu Mungu anataka ukafanye wewe. Anawe atakusaidia unapofanya wewe. Kuna miujiza ndio, kuna namna Mungu anaweza akafanya ndio, lakini asilimia 98, 99 ni mwanadamu unatakiwa useme hili hapana, jamani tupite hapa. Lakini vielimu fulani vya kijinga tusiseme sasa tulimalize kwenye ulimwengu wa roho, tulimalize kwenye vya kijinga, hasa kwa wanaoitwa walokole, wanaoitwa sio Pentecost, wanaoitwa warohoni. Hao ndo kabisa. Sasa kilio chenyewe hulii kwenye ulimwengu wa roho, tabu, masumbufu, madeni, mimashimo ambayo unaikuta barabarani, miajali inaweza ikatokana na mimashimo hiyo ya barabarani, miajali inaweza ikatokana na dereva ana mambo magumu. Hiyo haiko kwenye ulimwengu wa roho. Tunalia kwenye ulimwengu wa kawaida huu kwa sababu ya kiujinga hiki ambacho kimeendekezwa. Mimi nasema hunielewi, unaona na matusi, acha tubatizwe kwa moto, tutajua haki ni nini. Mbona tutafunguka macho? Dhiki, kazi ya dhiki. Biblia, Yesu maandiko yanasema nilipowaua ndipo walipojua walivyokosea, niliporuhusu wauawe, niliporuhusu mabaya. Tutakuja kujua njia hizi ambazo Biblia ilihamasisha tupite, kwamba kupigana katika ulimwengu wa roho sio hivyo. Kupigana katika vita katika ulimwengu wa roho ni kubatiliza maovu, maasi. Ndivyo inavyosema Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Kuteka kila fikra imtii Kristo, itii haki, kuziteka nyara kila fikra. Na pala hakuna hata neno vita katika ulimwengu wa roho, tunafunga, tunaomba, tunakemea, tunaseta. Hapana hilo. Pana njia za kawaida tu kabisa kuteka nyara kila fikra imtii Kristo, kuteka nyara kila fikra isifanye mabaya. Na tukipatiliza, mstari wa 6, tukipatiliza maovu yote. Katika Efeso ile inazungumzia vita, ngao za imani, utayari tupatao kwa injili na nini, inakuja kutaja maombi. Si kwamba ndio inapigana vita maombi, upanga wa roho kinachopiga vita pale kimetajwa kama neno la Mungu, kuhubiri, kusema. Sasa jambo kubwa huwa anasema hivi, Mungu kila alipotaka kuokoa jamii, hata kama watu waliomba, walipata akili na nguvu kwenda kufanya kitu. Watu walisema jambo, watu walifanya kitu, ndipo maombi ama ndipo Mungu aliokoa. Lakini namna ya kwamba sijui tumemaliza kwenye ulimwengu wa roho, sasa tushukuru. Shukuruni, mmeshukuru mara kadhaa. Munalia, tunalia, mtalia, mtashuhudia kulia tena na tena na tena na tena mpaka zitakapowarudia akili za ubinadamu na kujua ndo ucha Mungu.
Na kujua ndo kupigana kwenye ulimwengu wa roho, na kujua ndo kiroho. Nirudi kwa wa CHADEMA na watu wasio na imani ya dini au imani na wasio na ushirika na chama na vyama fulani. Wengi mnadai mabadiliko ya kiuongozi yangefanyika sasa. Wengi mnadai mabadiliko haya yanaweza kufanyika kupitia katiba mpya na sheria mpya au kanuni, taratibu bora za uchaguzi. Niwaambie CHADEMA na baadhi ya watu mlichelewa sana katika maeneo makubwa mawili. Nianzie na B au la pili. Baada ya kifo cha Magufuli palikuwa na mambo ambayo nadhani hata nyie mkianza kuangalia makosa yameanzia wapi, uharibifu, mambo mnayolalamikia yameanzia wapi, mengi mnaanzia pale pale baada ya kifo tu cha Magufuli. Mengi ya makosa, udhaifu, ufisadi, maonezi, dhuluma, wengi mnaanzia baada ya kifo cha Magufuli. Mengi mnayolalamikia, mengi, ubadhirifu, mikopo, wengi malalamiko mlionayo yanaanzia baada ya Magufuli. Lakini turudi baada ya Magufuli, yale wakati ule mliyaona mabaya, mliyaona kuwa ni mabaya? Hapana. Wengi mlisema mwanga umetokea. Wengi mlisema sasa vidonda sasa vinapozwa. Mimi niwahi kusema wakati fulani kwamba vikao vitwavyo vya maridhiano ni mnagawana ni asali au kweli mnaridhiana? Mbona wanaolia na kuumia sio nyie tu? Kweli wanasiasa akina Mbowe mnaweza mkawakilisha kweli vilio vyote? Kwa nini mjadala wa maridhiano usingekuwa mpana, wasingehusishwa wote wanaolia, watoe dukuduku zao? Lakini muogopeni Mungu, iogopeni, cha pili iogopeni teknolojia. Mkirudi mtaona mliimba wimbo mmoja, mtaziona selfie, mtaziona picha, mtaziona safari za hapa na pale, mtaona sherehe za kusema mambo yako sawa, ambayo leo mnazungumza ubaya wake kuanzia wakati ule ule palikuwa na mambo yako sawa. Sikatai maridhiano yaliyojaribu kufanyika, na kataa namna ya waliokuwa wakiridhiana kwamba hawakutosha kuwakilisha makundi yote yaliyokuwa na majeraha. Kipindi kile mimi nilisema muogope Mungu, ogope teknolojia. Siku nyingine nikiona vema nitakuja kwanza kuwakumbusha kila nilichowahi kusema wakati ule, ama vizazi na jamii baadaye zitakuja kwanza kuwakumbusha niliwahi kusema wakati ule. Mimi tatizo langu huwa napenda ubaya uitwe ubaya wakati ukiwa ubaya na ujulikane ni ubaya, na kwamba ndiyo tunaweza tukapata suluhisho, tunaweza tukapata ufanisi katika jamii husika. Lakini wakati fulani ubaya ukiaita mema, ukafumba macho, ukanyamaza, afu ukategemea wakati fulani haya, hiyo ni moja. CHADEMA mlichelewa sana kuwa na pressure, kuwa na nguvu. Ndio maana baadaye sasa naanza kuona kwamba pana mnaleta hii pressure kwa sababu ya uchaguzi. Siku zimeisha, hata mabadiliko mnayoyataka sasa siku zimeisha. Mkaingi. Ni kweli wanadamu wanaweza kubanwa, kujichomoa popote, lakini usiwape mianya. Nguvu ambayo itakiwa kutumika wakati ule ilitakiwa iwe hii ambayo ilikuja kwanza kutumika wakati chaguzi zimesogea. Ene, pengine CHADEMA mnaweza mkasema mlikuwa na Mbowe ambaye kuna namna ambavyo mnamtafsiri, lakini za kuambiwa changanya na zako, ni vizuri sana mwingine ungekuwa unaweka wazi mtazamo wako kwamba hapana, mimi niliishi hivyo, mi si wa CHADEMA, si wa CCM, si wa chama chochote, lakini penye jema linalofanywa na yeyote napongeza, penye baya linalofanywa na yeyote ninasema. Lakini siwavunji moyo, bado saa ya wokovu ni ile ambayo mtu yoyote unaweza ukawa unaona sasa ngoja nijaribu kufanya niwezalo au liwezekanalo. Namna ya pili ambayo nasema CHADEMA, inawezekana kabisa mlichelewa sana. Kuna kitu ambacho huwa nasema ni kama mkataa pema pabaya panamuita. Nimepita kwenye akaunti mbalimbali za CHADEMA, nimeona posti nyingi sana za Magufuli zinazoonyesha alivyopinga hiki, alivyokataa hiki, alivyokuwa mzalendo hivi, alivyokuwa hivi, alivyokuwa hivi, alivyokuwa hivi. Nasema kwa nini huyu mtu wema wake huu hamkuona wakati ule? Inawezekana kabisa alikuwa na ubaya fulani kabisa, lakini nguvu mliotumia kumpinga wakati ule, nguvu mliotumia kumpinga wakati ule, inawezekana Mungu alisema mkataa pema pabaya panamuita. Inawezekana Mungu alitaka aje awaonyeshe. Inawezekana mtu anafanya kitu fulani, ni kweli akijafika kwenye haki viwango vinavyotakiwa, lakini wewe ni vizuri ujifunze kushirikiana na anayeweza akawa amethubutu walau kufanya vizuri. Sasa wakati ule mlio na ushawishi mkubwa, walio na ushawishi mkubwa CHADEMA hawakukubali chochote, na kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha mbona ni kama mnatumiwa na jamii fulani za magharibi kuto kukubali chenu kilicho chema, kwa sababu pengine kinaharibu sana maslahi ya wa magharibi. Kulikuwa na vitu ambavyo kuna signs zilikuwa zinaonekana hivyo, zilikuwa zinaonekana hivyo, hatua zichukuliwe kwenye madini. Hey, ukiangalia kwenye masuala ya utekaji kuna wakati mwingine hata Magufuli alilalamika kwa habari ya kutekwa kwa Mo Dewji. Bwana, hii ni kama nahujumiwa ili ionekane nateka watu. Ilipotokea Tundu Lissu alipigwa risasi, ndio Magufuli hakusema, lakini kuna mali Basha na court kwamba Magufuli ame tweet, amelani hicho kitendo. Kuna vitu ambavyo hata vinaonyesha huenda haukuwa mpango wake. Unajua kuna watu wanaweza wakawa wamekuja kwa sisi tunataka kukutetea, sisi tunataka kusimama na wewe, na kumbe na wenyewe wana maslahi yao fulani au njia watakazotumia kukutetea, sizo wewe unazotaka. Inawezekana kabisa ukiyapima kwa upendo wa kibinadamu mkajua Magufuli hakuhusika kwenye mipango ya kuteka watu, lakini siwalazimishi. Kama sivyo nisema acha tubatizwe kwenye moto, tutafahamu haki ni nini. Uko huru tu. Mwingine wewe unamtetea tu huyu siku zote, hapana, huyu ndo alikuwa mbaya, huyu ndo kilikuwa chanzo cha haya yote. Hakuna shida, acha tubatizwe kwenye moto, tutajua haki ni nini, na tutakuja kufahamu mkataa pema pabaya panamuita. Sasa je, hii nguvu ambayo mnaitumia sasa mliitumia wakati ule kumuona ni mzuri?
Sasa najua mmejizima data wengi wenu. Wampendi kusikiliza vitu ambavyo vina challenge ufahamu wako, ili ikiwezekana ujifunze kuregret, kujutia, ujifunze kufanyia kazi makosa. Wengi huwa mnaunga juu kwa juu, hakuna shida. Magufuli alipora uchaguzi, alifanya uchafuzi, lakini dhamiri yake ilikuwa Magufuli. Mimi nimewahi kusema si yeye, lakini nionavyo ni kama alikuwa na dhamiri ya tuiondoe nchi kwenye mambo ya uchaguzi, tuwe kama China. Katiba mpya ni moyo mpya wa mtu, sio maandiko mapya. Mkimpata mtu mwenye moyo wa hiyo katiba mnayoipendekeza iwe, msihangaika hata na katiba nyingine, kwa sababu katiba inalenga watu, lakini vigumu sana kumkuta mtu anayeweza akawa na ukatiba ndani, akaifuata katiba kwa mifumo na namna ambavyo katiba vyovyote inaweza kuwa, bado itaacha power kubwa kwa rais. Ndio maana unaona maeneo mengi kunakoitwa rais ni mtu ambaye dakika yoyote anao ushawishi wa kuibadili katiba iliyo vyovyote, muda wowote anao uwezo wa kuikanyaga katiba. Kwa kulikuwa na haja mtu mwenye ukatiba, mwenye yale tunayoyataka yangekuwemo kwenye katiba, tungemwona ni katiba mpya. Sasa najua hizi ni pointless, bado cha moto hatujakipata sawa sawa. Tutakipata, tutakuja kujua hizi zilikuwa ni point. Anahitajika mtu aliye na yale tunayoyataka yawemo kwenye katiba, yeye afanyike katiba. Mpaka kesho nitabaki kuambia Magufuli alikuwa na 95% ya yale tunayotaka angekuwemo kwenye katiba, na angeandaa utaratibu bora wa mtu mwingine yoyote ambaye angefuata. Angekuwa na moyo wa aina hiyo, lakini alikuwa under pressure ambayo ilirahisisha asiwe hai. Najua ni maneno magumu sana, na kwa sehemu kubwa ya walio wanachadema najua watanitukana. Haijawa ya kwanza hii, nimekuwa nikizungumza mara kwa mara na reaction zake nimekuwa nikizipata. Tabaki kukumbusha. Mwisho nimalize kwa kusema sasa tulikosa, kwa ambao watajua hivyo, tulikosa nini kifanyike. Hata nyie ni vizuri sana mwanze kupiga kelele za kutubu na kuyasema hadharani yale na kuitisha namna ya azimio la kwamba mambo 1 2 3, dhamiri 1 2 3 ya Magufuli ilikuwa sawa. Sasa tumegundua hili, Mungu atusamee, kama vile Polepole ilivyosema na yeye kwake, Mungu asamee. Nadhani wewe mnaona ndio mkosa peke yake, na nyie kuna mambo mlikosa. Ndio maana kuna mambo sasa mna post post kuonyesha mna regret. Palikuwa na mtu mwenye nia ya kweli, mwenye moyo wa kweli. Kwa ni vizuri na nyie mungesema waziwazi, liwe tamko la kikao, la mazungumzo, kila mtu atoe mchango. Na wale ambao mlidhani ni machawa, ni mapapeti, ni mashabiki wa Magufuli, mutuite tuwape maelekezo ya ukubwa wa makosa, tufanye debate, alafu baadaye mtoke na azimio moja. Tubu. Kuna wakati niwahi kuambia sehemu rahisi ya yoyote kupenya kuna kupata uungwaji mkono Ilikuwa mema na nia njema ya Magufuli uiweke mbele. Nadhani kwa sababu ya misukumo kadha wa kadha hamkunisikia, na inawezekana bado mpaka kesho hamtanisikia, lakini nadhani kilichofuata baada ya hapo mpaka hapa mambo yalipo sasa, Magufuli na ubaya mwingi ule, lakini sidhani kama wengi mlicheza na kesi za ugaidi na uhaini. Sidhani kama hatua za mahakama zilikuwa hivi ambavyo nyie mumeendelea. Sasa kama hapa ni pazuri kuliko pale, kuliko wakati ule, basi hamuko kwenye mkataa pema, pabaya panamuita. Lakini kama pale palikuwa pazuri na mkupaona kama ni pazuri, mlipakataa, basi mkataa pema, pabaya panamuita. Ni vizuri sana mchukua hatua stahiki. Hiyo ambayo nimependekeza hapo ni ya kishujaa, inaweza ikaongeza pressure ya ukombozi, ingawa mlichelewa. Asante na hongera kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliaye akiwa ametokea kumhifadhi Sifa. Kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea gerezani. Kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea nyikani, mara baada ya mwanawe pekee kuuawa. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.